Kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mamia ya wananchi wa Mbeli wilayani Kiteto mkoani Manyara wameungana wenzao kumzika dada aliyeuawa na mume wake kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Sasa EATV tumezungumza na mtoto wa marehemu ambaye ni wa miaka 8. Huyu ameshuhudia namna mama yake alivyokuwa anauawa na baba yake.
Alimuua mama.
Wakati anamuua wewe ulikuwepo?
Ee.
Alimfanyaje?
Alimchoma mama shingoni.
Na nini?
Hamna tena akamchinja hapa shingoni.
Alimchinja.
Ee.
Alikuwa anatumia kifaa gani?
Kisu.
Kisu.
Ee.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Usiku unaanza kukucha.
Wakati inaanza kukucha.
Ee.
Alafu wewe ukaenda wapi?
Nikaenda huyo hapo nianza kulia hiyo nyumba ya hapo hivyo nyuma akaniita.
Kisha hapa tukazungumza na mashuhuda wa tukio hili ambapo pamoja na mambo mengine hapa wanasema.
Wanaume wanachukua sheria mkononi, na wanapochukua sheria mkononi ni kutuangamiza sisi wanawake. Tunaacha familia ambayo haina sababu yoyote kuteseka wakati mama kama mama akiwepo. Kwa hiyo hili si limetukwaza sana, wanakijiji wote waliojaa hapa wote ni wameumia.
Shule amekosa na madarasa yake 7. Tena madarasa 7 failures. Sio yale yenye nafuu, yale failures. Alafu haje kutoka, haje kutembea. Alafu anapata mwanamke mzuri. Alafu bro, huyu mwanamke mzuri baadaye anakubali, anamwacha. Alafu yeye ni mshamba wa mapenzi. Haje kuona wanawake wazuri. Kiteto kwa mwaka anaenda mara hii Hapa na Kiteto ni maili nini?
Mara moja. Ni kilomita 6.
Kilomita, no, kilomita 13. Ni lita moja ya gari ya petroli. Sio, umeelewa? Anashindwa kujiongeza kufika. Na ndio maana inatokea kwamba mtu anapokuja kwenye kuachwa anaona kama kauawa kwenye moyo wake. Wakati kile kitu ni cha kawaida bro.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mbeli Atanas Mpina anaeleza namna tukio lilivyotokea.
Lakini huyo mume ambaye alikuwa anaishi naye sio mkazi wa hapa, umeelewa? Na mpaka sasa hivi hatujui, walishaachana kweli. Walikuja kwangu mimi kama mwenyekiti, niliwapa fursa ya kwenda polisi, wakaenda mahakamani. Kwangu mimi hakulizika yule bwana maamuzi niliyoyatoa, lakini walivyoenda mahakamani, maamuzi aliyotoa hakimu ni kama nilotoa mimi.
Na kanisa halipendi kusikia hii habari. Kanisa linakemea kwa ajili ya mauaji. Kanisa linakemea watu waweze kukaa kwa amani. Wanakuwaje wanandoa hawaelewani? Wanakuwaje jirani kwa jirani hamuelewani? Mnamwishia Mungu yupi?
Mtazamaji wa EATV, Waswahili wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Haya ndiyo maisha ya mwisho wa dada yetu Joyce. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.